Watu katika Matendo sura ya 9 anaenda kuchinja watakatifu, na ameshamchinja Stefano ambaye alikuwa mcha Mungu, anampenda Mungu, ameshamchinja. Na ngoja nikwambie, Stefano amechinjwa wakati Yesu anaangalia, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu kile cha Matendo 7 anasema wakati amepiga magoti, wanampiga mawe, wanamharibu, anasema mbingu zikafunguka, akamuona kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo mzee alikuwa anamuona, yaani wanamnyonga wakati mzee anafanya anamuona. Alafu nguo za Stefano zikaenda kuwekwa kwenye miguu ya Sauli. Sauli akaapa kiapo, kasome pale, aliapa kiapo, damu yake itakuwa juu yangu na watoto wetu. Akaapa kiapo. Lakini akiwa njiani kwenda kukamata wengine, Yesu mzee wa siku kwenye hiyo hiyo ofisi akamtokea. Kwa nini alimtokea? Huduma ilikuweko ndani yake, ila alikuwa ajui afanye nini. Vile alivyokuwa anaua wale, alijua ndo anafanya huduma. Kuna watu mnapiga watumishi wenzenu, mnajua ndo mnafanya huduma. Unanyonga mtumishi mwenzako, unajua ndo unafanya huduma. Kama hujapewa kuona, kama hujapewa kuwa na macho ya rohoni, nyamaza kimya, waache wenye macho ya rohoni waoperate. Na wewe kwenye eneo lako, na wewe kuna mtu ninaongea naye hapa. Yaani ukiona hujapewa kuona, acha waliopewa kuona waone. Sio unaanza kufungulia unasema, yaani huu ukoo wake na ujua. Ehe, unaanza kuongea na uongo, unatafuta mpaka mashangazi zake, unaanza kusema huyu usimuone hivi, huyu yuko hivi na hivi. Unatafuta umbea ili uende nao kwenye maombi, uzuie kuona. Watu wa namna hii wana mambo mawili, ama wafe kabla ya wakati au wanyakuliwe kwa nguvu kuja kwa Yesu, na wananyakuliwa wakiwa wamepooza, afu wanaponywa warudi wakiwa wapya. Ukiona kuna tofauti kati yako na mwingine, hiyo ndo radha ya ufalme wa Mungu. Radha huwezi ukaipata kwenye ufalme wa Mungu wote tukiwa sawa. Huwezi ukapata radha. Jana usiku nimepata radha moja hapa ya hatari. Yaani sijawahi kupata radha kama ile jana usiku. Unajua imekuja radha moja ya hatari. Yaani mtu anaileta hiyo, yaani Roho Mtakatifu anaileta ile radha. Mtu wa radha mwenyewe anasinzia namna hii, aone, si anaogopa. Lakini kuna radha anaiachilia ya hatari.
Amen.
Nikamwambia Roho Mtakatifu niambie mambo mangapi? Akaniambia mambo matatu. Moja wapo aliloniambia akasema, mlango wa huduma ukifunguka na vita inafunguka. Lakini akaniambia kuna watu vita imewakuta kwenye maandalizi tu ya huduma, wamekata tamaa, wanajifanya walikuwa tayari wameshaanza huduma, kumbe walikuwa kwenye maandalizi. Yaani unajua yule alikuwa anatoa radha, anasema Daudi alikuwa kule machungani, yale maandalizi ya kupigana na dubu ndio yalimsaidia kupanda ngazi. Yaani kumbe kuna maandalizi, kuna vitu unakutana nazo ni maandalizi tu. Nikasema Mungu wangu, kumbe kuna watu wanakuja ni maandalizi tu. Hiyo radha usipoipokea huwezi kula. Huwezi kula kwa sababu ni chakula kinatoka kwa mtu ambaye haeleweki. Ngoja nikwambie, kiroho mzoga unatoa asali. Kiroho mzoga unatoa asali. Samsoni ameua simba, anajua kwisha, ameondoka, anarudi anakuta simba ametengeneza asali ambayo inatakiwa iliwe. Kumbe hata kwa mzoga asali inapatikana. Oh, ninaongea na mtu hapa. Ukiwa ni mtumishi, hata kama unajua kuna mtumishi hii huduma ya hana ule upako, kwa huo mzoga asali itapatikana. Asali ikipatikana, utakula hiyo asali, itakusaidia katika safari yako. Kuna mtu ninaongea naye hapa, Bwana anaweza.
Kumtumia yeyote, wakati wowote, muda wowote, mahali popote. Mgeukie jirani yako mwambie hata wewe Mungu anaweza kukutumia. Na ukiona Mungu anakutumia, umepata hiyo neema, Mungu anakutumia. Kuna neno mbeba maono alimwambia mnenaji wa jana akasema unyenyekevu. Nisikilize. Unapokuwa na neema ya hii huduma, kuna ishara tatu kwenye hiyo neema. Nazitaja hizo, siku nyingi nataja tatu. Ishara ya kwanza ni unyenyekevu. Ukiona ndani yako hiyo kipawa kipo na hiyo neema ipo, alafu watu wakisema ise, umetumika vizuri, umehubiri vizuri, una huduma kubwa. Ukiona huku ndani unaanza kutamani at least hata watu 100 wangesema. Unaanza kuwafuata. Vipi eti nilivyohubiri? Watu wanaona, watu wananiambia eti nilihubiri vizuri. Vipi? Umeshaisha. Umeshaisha. Ukiona umetoa unabii na ukatimia, alafu unatamani ushuhudie, jamani, mimi niliwahi kutoa unabii alafu ukatimia. Yaani kila mahali unapokuwepo unatamani watu wajue kama uliwahi kutoa nini unabii. Lazima ujiulize na hiyo huduma. Huduma hizi zinahitaji moja, unyenyekevu. Unyenyekevu. Mungu huwapinga wenye kiburi, wapa neema wanyenyekevu. Ishara ya kwamba hicho kitu kiko ndani yako na wewe utakiishi muda mrefu ni unyenyekevu ulioko ndani yako. Ukiona hali yako ya huduma inapingana na hali yako ya unyenyekevu, ujue shimo la mauti liko karibu. Utakufa kabla ya wakati. Unyenyekevu. Nimeshuhudia kuna watu wana huduma nzuri lakini wanakufa kabla ya wakati, na sisi tunaanza kusema Mungu, hivi kwa nini? Mungu hazuiliki, ila anagundua huyu ni akifika kwenye shimo anatumbukia. Hebu ngoja nimuondoe duniani kabla, ili nisipate hasara. Mungu hapendi kupata hasara. Hapendi kupata. Kama wewe ambavyo hupendi kupata hasara, Mungu mara mbili. Mungu hawezi kukusafirisha akutoe mbali au akuketisha hapa alafu apate hasara kizembezembe. Hapati hasara. Mungu hapendi hasara. Mungu hapendi hasara. Kwa hiyo jitengenezee mazingira ya unyenyekevu, sio wa kuigiza wala sio wa kuiga. Unyenyekevu wa kwako ambao ni automatic. Yaani ukiona unaigiza mwambie Mungu nataka wa kwangu automatic huku ndani. Yaani nikiona mtu anahubiri niseme haleluya. Nikiona mtu anaomba niseme haleluya. Nitengenezee unyenyekevu wa ndani, wa ndani. Na kwenye unyenyekevu utakubali kuonywa, utakubali kukaripiwa, utakubali kusemwa, utakubali kuambiwa ukweli. Ijapokuwa ukweli utauma, koma nao, kwa sababu ndio unyenyekevu. Koma nao, utakubali tu, utakubali. Watu wakikwambia ukivaa unavaa vibaya, utakubali. Ukiona wakikwambia unavaa vibaya, unaanza kuwainukia, mimi nivaeje sasa? Sio na mashaka na wokovu na huduma ulionayo. Unyenyekevu. Unyenyekevu. Unyenyekevu ni sumaku ya kuvuta upendo wa Mungu kwako na kuvuta upendo wa watu kwako. Ni sumaku. Jambo la pili, ishara ya pili kwenye hizo huduma ni roho ya mauti kukaa mbali na wewe. Ukiona ndani yako huku una huduma alafu unamtumikia Mungu, ila ndani yako huku kila wakati unawaza kufa kufa. Yaani ukigeuka unawaza mimi nitakufa. Mimi nitakufa muda wote. Shuhuda zako tu za yani mimi nilitakiwa nife. Mimi muda mwingi ninawaza kufa, ndoto za kufa kufa. Ukikaa kwenye bodaboda unafikiria kufa. Ukienda popote unafikiria kufa. Ile neema iko mbali na wewe. Jitahidi, jitahidi kuanza hatua ile ya kwanza Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Ya tatu, sadaka. Watumishi wengi na wenye huduma hawatoi sadaka. Wanapenda kupokea sadaka, hawapendi kutoa nini? Sadaka. Yaani kuna watumishi wakiambiwa muda wa sadaka wanachomoka kwenda nje. Na kuna wengine wameokoka vizuri, wanampenda Yesu, ila hawataki kutoa nini? Sadaka. Yeremia sura ya 15 mstari wa 19 inasema ukirudi nitakurejeza upate kusimama mbele zangu. Ukitoa cha thamani kati ya vibovu ulivyo navyo, anasema nitageuza kinywa chako kuwa kinywa changu. Unapenda kukemea mapepo wakati utoi sadaka. Utoi sadaka. Nimesema Yeremia 15 mstari wa 19. Toa sadaka. Naongea na mtu eh? Simama mama. Njoo. Ukishaanza kuzungumza sadaka unazungumza moyo wa mtu.
Amen.
Ana umri gani mama? Mnapomkadiria
Kwenye 70.
kwenye 70 na hivi, unaweza ukaelewa huyu mama ametoka nyumbani kwake, anatamani watoto wake waombewe, kabeba sadaka
Amen.
na akabeba hela nyingi tu, sikwambii ni shilingi ngapi, ila akatoa nini? Sadaka. Unafahamu yuko viwango vya mbali sana.
Amen.
Yaani kwa maana hiyo madhabahu hii na kongamano hili litashughulika na tatizo la mwanaye. Sio kitu rahisi. Kuna watu mnakiri umaskini tu, mnakiri umaskini muda wote, mnakiri umaskini tu. Muda wa sadaka mnakiri umaskini. Maombi unapenda kuombewa, muda wa sadaka umeuchuna. Ninaongea na mtu hapa. Toa sadaka. Geukia jirani yako mwambie toa sadaka. Mama, Mungu akubariki sana na mwanao aponywe. Toa sadaka. Amen. Acheni uzembe wa kutokutoa sadaka. Toa nini? Sadaka. Tutaamini ya kwamba wewe una Mungu kweli.
Amina.
Biblia inasema ukienda kwa Baba unaenda na zawadi. Amen. Amen. Malaki 1 hiyo kuanzia 6 na kuendelea. Anasema ninyi mnanijia na vitu vikilema afu mnasema mimi ni baba yenu. Baba yenu kivipi? Toa sadaka. Kuna watu mlipewa bahasha jana. Tutakuona utakapokuja na hiyo bahasha. Na ndio maana tunakuwa na utofauti, si ndio? Huyu ana shida na huyu ana shida. Huyu anatendewa, huyu anarukwa. Unarukwa kwa usalama wako. Kuna watu unaenda kwa waganga, mkiambiwa na waganga kalete kuku 8 na mbuzi, unaenda kutafuta kuku na unaleta. Ukiambiwa kwa Yesu chukua hii bahasha kalete sadaka. Geukia jirani yako mwambie, unaelewa. Mbona kwa Yesu mnaweka rahisi rahisi? Kwa Mungu mnaweka rahisi rahisi, afu mnasema ninyi ni wa Mungu. Hiyo ndio ishara itakayokutambulisha unampenda baba yako au umpendi. Kutoka 25 anasema Musa akawaambia wana wa Israeli, wale ambao mioyo yao inawapa kunipenda, chukua sadaka kwao. Sadaka haichukuliwi kwa kila mtu. Sadaka inachukuliwa kwa anayempenda Mungu. Ndio maana wewe kwa ishara ya kutokumpenda Mungu, ukiambiwa kuhusu kutoa sadaka unanuna, unachukia. Na mtu yeyote duniani anayekufundisha somo la kwamba sadaka si kitu, wewe njoo hivyo hivyo, huyu anakukosesha mbingu. Na kuhakikishia leo, unachotakiwa ujifunze maisha ya wokovu, ya hekima, ya huduma yanahitajika dhabihu. Dhabihu. Na dhabihu inaendana na usikivu. Ofisi ya tatu ni ya Roho Mtakatifu. Ofisi hii ni ofisi ya usimamizi wa rasilimali, watu na mali. Ofisi ya Roho Mtakatifu.
Ofisi ya Roho Mtakatifu ni ofisi ya usimamizi wa rasilimali, watu na mali. Ofisi ya Roho Mtakatifu ni ofisi inayohusiana na usimamizi. Ni ofisi inayohusiana na Yesu mwenyewe alisema, ninapopaa atakuja huyo msaidizi. Kazi yake nini? Alimwambia Baba, watu wao ulionipa nimewalinda, si ndio? Sasa ninapoondoka atakuja Roho, atawasimamia, atafanya mambo yafuatayo: atawakumbusha, atawaongoza katika kweli yote, atawafundisha yatupasayo kutenda, atakuwa msimamizi. Amen. Nisikilize, atasimamia kupitia karama ambazo atazigawa mwenyewe. Ziko karama kuu 9 zilizogawanyika kwenye makundi matatu. Karama hizi utazisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 12 kuanzia ule mstari wa 7 na kuendelea. Lakini nataka mtu anisomee ule mstari wa 4. Kama mtu amepata, Wakorinto wa kwanza unisomee ule mstari wa 4. Kama kuna mtu amepata. Sura ya 12 mstari wa 4.
Anasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Sema pana tofauti ya karama, Roho ni yeye yule. Napenda kutoa ushuhuda huu. Siku moja wakati nafundisha karama za Roho Mtakatifu nikasema, nani ambaye anapenda kuwa na karama ya kuponya? Nikasema aje mmoja hapa. Akaja mmoja. Nikamwombea. Nikamwombea akapokea ile karama. Kwa sababu hizo zinagawiwa bure. Akapokea. Alafu nikasema wagonjwa njooni, wakaja wagonjwa 6. Nikasema pangeni hapa mstari. Nikamwambia karama ya kuponya haisemi Baba katika jina la Yesu naomba umponye huyu. Karama ya kuponya haisemi hivyo. Na haitaki watu wanaoomba hivyo. Karama ya kuponya. Karama ya kuponya inasema unaumwa nini? Kichwa. Kwa jina la Yesu ninaamuru maumivu ya kichwa toeka, imeisha. Ndio karama ya kuponya. Haihitaji utoke mijasho. Sasa nikamwambia hao wote wagonjwa, hakikisha unaondoka hapa ni wazima. Na nikasema ni marufuku kuanza kusema kwa jina la Yesu nakemea ya maumivu.
Amuru.
Ng'oa, ng'oa, ng'oa. Akaanza wa kwanza kang'oa. Hapo hapo tuna test. Vipi yameng'oka? Nenda. Wa pili akang'oa, wa tatu, mpaka wote 6 wakaisha. Nikawaambia watu nikasema hii karama ni bure.
Amen.
Nisikilize kwa makini. Nisikilize. Kuna mtu mmoja aje hapa. Mtu mmoja aje hapa. Bwana asifiwe. Kwenye ulimwengu wa roho, karama za Roho Mtakatifu zinaoperate kama moto.
Yes.
Kwa maana Biblia inasema katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, anasema kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za nini? Za moto. Karama za Roho Mtakatifu zinaoperate kama moto. Amen. Sasa ikoje? Mimi nikiomba, huyu anaweza akapokea. Anaweza akapokea, si ndio?
Ndio.
Na ule upako na ule moto ukawa juu yake, na Roho Mtakatifu akapenyeza ule moto, akajaa ule upako. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Kuna watu mna wivu, mbona msemi amina? Akajaa ule nini? Upako. Akijaa ule upako, anaweza akaondoka na huo nini? Upako. Ngoja nikwambie, upako wa Roho Mtakatifu hauna expire date.
Kabisa.
Unanielewa? Roho Mtakatifu haishi na yoyote kwa sababu yeye ni mtakatifu.
Amen.
Haishi na yoyote kwa sababu yeye ni mtakatifu.
Sasa ameingia kule ndani, ameweka na upako wake umejaa, yuko kule ndani, si ndio? Huyu akienda kuombea watu, akienda kukemea, moto ule wa Roho Mtakatifu utaanza kufanya kazi, si ndio? Na upako utaonekana. Akianguka, ule upako utaendelea kuwepo. Nakwambia kitu cha kiroho, alafu unielewe vizuri. Upako haina maana huyo mtu ana Roho Mtakatifu. Ule upako utaendelea kuwepo, na kama ni uponyaji na miujiza itaendelea kutembea, ila huyo atakuwa amepokea kama betri ya simu au power bank. Kuna mtu naongea naye? Nani amewahi kumiliki power bank? Mtanielewa vizuri. Nani amewahi kumiliki simu? Mtanielewa vizuri. Simu ukienda kwenye kuchaji inaingiza moto mpaka inakuwa full. Ukichomoa kwenye chaji, ile simu bado inakuwa na nini? Na moto, lakini haiko kwenye moto wala haiko kwenye chaji. Kuna mtu naongea naye? Kwa hiyo huyu anaweza kawa na upako ila hana Roho Mtakatifu, na ule upako ukamsaidia na miujiza ikatokea, ila hana Roho. Karama Roho Mtakatifu anagawa, hanyang'anyagi kizembezembe. Na ndio maana unatakiwa kuwa mwangalifu. Upako ule ule ambao unakusaidia kukemea pepo, siku umekemea pepo, unakuta pepo imelipuka na nini, unaanza kusema nguvu za Mungu zimetembea. Ilikuwa ni power bank imejaa.
Ngoja iishe.
Power bank huwa kadri inavyotumia ndio inafanyaje?
Inaisha.
Kuna level ya mapepo ambayo huwa yanaoperate kwenye aina ya upako fulani. Kuna level ya mapepo hayaogopi upako. Kama unanielewa sema ndio. Yesu hali akiwa na upako wa Roho Mtakatifu, katika Luka sura ya 4, Biblia inasema alipandishwa na shetani kwenda wapi? Nyikani. Kuna aina tatu za spirit ambazo zilimpandisha Yesu, lakini akiwa kwenye level ya nini? Ya upako. Ukiona una upako, using'ang'ane sana kuangalia upako wa kwako, ng'ang'ana sana kutengeneza uhusiano wako na Mungu, kwa sababu huo uhusiano wako na Mungu ndio utaamua uishi miaka mingapi. Nikienda Nzovwe pale, nikikutana na watoto wangu wa Sunday school, wananiambia, mwalimu, mbona uzeeki? Mtoto wangu wa kwanza, wa pili anamaliza, anaingia mwaka wa 3 chuo kikuu, degree pale ardhi. Mtoto wangu wa pili. Wa kwanza alinizingua zingua, akakaa nyumbani miaka 4, kaenda chuo akazingua, akarudi, nikamwambia kaa hapo, badilisha TV. Akawa niambia kifurushi kikiisha niambie, kwa sababu sauti ilianza. Kwa hiyo naye akajifanya baba. Nikasema poa, kaa. Kakaa miaka 4, kaipata fresh, akaanza kufunga. Kafunga 3 kavu, anashangaa kama simuoni vile. Akaja akapiga 5 kavu kama simuoni vile. Akaja akapiga 7. Mama yake akasema mtoto atakufa. Nikasema acha afe. Kama Mungu alinipa ataishi. Baadaye nikamwombea, nikamwambia unarudi tena chuo. Ona yeye yuko chuo. Anaingia mwaka wa pili, yeye kachelewa. Yaani mdogo wake anaingia mwaka wa 3 degree, yeye anaingia mwaka wa pili. Lakini nini ninachokwambia ni nini? Ni kwamba Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, amen, anaoperate kwa viwango ambavyo mtu anaweza kawa hana huyo Roho Mtakatifu, ila aliwahi kuwa naye na mkashangaa. Sasa wengi wao Wakiwa katikati ya makanisa, si tayari aliwahi kuwa naye akamwacha. Wengi wao zile spiriti za asili, ile mizimu ya asili inaanza kumsaidia kazi. Nisikilize, inamsaidia kwa namna gani? Sema ehe. Usiku anaota ndoto, watu wabaya wanataka kumpiga, alafu wanatokea kama askari au watu wema wanamsaidia, au anatokea kama babu aliyekufa anamsaidia. Unajua maana yake nini? Ulimwengu wa giza unamvuta kwenye 18 za kwake. Kwa hiyo ukishamvuta kwenye 18 pale unapomvuta ndio utaenda kumchinjia. Ila ulimwengu wa kichawi au ulimwengu wa kipepo wanaweza kugombana wao kwa wao ili wakutie moyo, wewe ujue wanagombana, alafu ubweteke wa kushuti.
Rudia tena hiyo.
Kwa hiyo lazima uwe makini. Amen. Amen. Na katika kuwa makini kwako, chunga sana. Shetani, kuna roho inayooperate kutoka kwake, inaitwa roho ya mauti na kuzimu. Unajua watu wanajua mauti na kuzimu ni sehemu tu, sio sehemu, ni kiumbe. Mauti na kuzimu ni kiumbe. Narudia tena, mauti na kuzimu ni nini? Ni kiumbe. Kuna watu waliasi, kuna mashetani, malaika walioasi na shetani wakatupwa kuzimu. Ni hatari kuliko hata shetani mwenyewe. Shetani mwenyewe, yani hao ni hatari kuliko hata shetani mwenyewe. Na wamegawana katika ofisi kubwa tatu. Wamegawana katika ofisi kubwa tatu. Na ndio maana ilikuwa ni lazima Yesu ashuke akaifunge spiriti ya mauti na kuzimu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari ule wa 8, anasema nikaona farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake Mauti, na kuzimu akafuatana naye. Kwa hiyo usije ukafikiri kuzimu ni eneo, kuzimu ni roho. Hata hapo ulipokaa unaweza ukawa huko kuzimu. Nataka usimame mahali ulipo. Nataka usimame mahali.